Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure. Today we have a very, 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 very special edition of Msasa. It's a special day. It's different. The mood is different and the guests are different. Tuna wageni waalikwa ambao ni washikaji, ni marafiki, ni wafanyabiashara, ni wazoefu katika kazi zao. I'm also lucky enough to have known these guys for the past 10 years na kuweza kuangalia from the side how beautiful their journey has been. And they recently just released a new album, which is fire. Our guest today, without further ado, H_art the Band.
Yeah.
Yes. Karibuni sana washikaji.
Blessing, bro.
Yeah.
Shukran sana, bro.
Asante. By the way, I must say Kiswahili chenu kiko poa kinoma. Yeah, yani, the stereotype of sijui Hajui kuongea, it's not really true.
Wa Kenya.
But actually it's true except for people who write. Yeah, because people who write music, people who write movies.
Lazima ujue kuandika.
Yeah, watu wanajua kuandika Kiswahili chao.
Waandishi ni waandishi tu, yeah.
Yani, even when you lose them, you only lose them because you're speaking a bongo slang. So that's not even Swahili in itself.
Yeah.
Yeah.
I think also pia acting. Unajua ukiact, when you act you also have to do accents sometime.
Right.
Oh, una change, yeah?
Yeah, ati una change.
Hadi lafudhi unaanza kuongea. Unaanza kuwa na lafudhi fulani hivi. Local, relatable, si ndio?
Kenya huwezi sema lafudhi.
Lafudhi Kenya ukisema lafudhi.
Hatakuelewa. Ah, it sounds bad.
Kenya ukisema Ukishasema lafudhi.
Ina maana ingine? Lafudhi sio ladha na taste tofauti. Lafudhi ni nini?
Mafudhi.
Mavuzi.
Mafudhi. Ambayo ni mavuzi. Sasa mtu anaweza kusema lavuzi. How would that work?
Ah, sasa ukisema lafudhi mtu ata
Ah, the first thing about atafikiria.
The word fudhi.
Ah,
Si la, atachukua the la, atachukua the last word, the fudhi.
Yeah, nimekuelewa.
So huku kwetu Sheng, vile umesema hapo kuna type of languages, yeah. Huku kwetu sasa kuna Sheng yani. So Sheng ukisema fudhi is like
Yeah, tayari it becomes a different thing.
Yeah.
Ni kama mtu akisema Yeah.
But ukiweka la ushaongeza kida.
Unajua kwenye Kiswahili tuna kitu kinaitwa tungo tata.
Tungo
And that's like it's a thing. So tungo tata is when a word or a phrase can mean multiple things. And so now you have to start thinking about context, which is why when you're translating something from English or even another language like French, context.
Matungo tata. Hiyo ni kali.
Kwa mfano, mtu akisema nimepata ua au kupata ua. Ua,
It's like una ua kill or ua like maua.
Yes, kuna ua kill, kuna ua the flower, ua pia ni mke. Si unajua unakuwa ua. Yeah. But also uani is like a washroom.
Oh, ni kamba kwetu. Kamba kwetu kusema
One is washroom.
Uani is washroom.
Kamba kwetu kusema umepata jiko.
Jiko, yes.
Jiko ni wa kuwasha ama jiko?
But also jiko is yes.
Okay. Yeah, no.
We have so many of those.
Noma sana, noma sana.
Tata, yeah. Yeah. So, 10 years in the making. This is album number?
Number 5.
Five.
Album number 5.
Yeah, man.
Polite.
Has it been like an album every 2 years or there have been gaps in between?
Man, I think the first time we released an album was, when was this? 2018.
2018.
2019.
2019.
18 sasa yenye sasa namauliza kiatu, we did like a compilation.
Kumalizia.
Right.
It was called Shukran.
Yes.
Then the next year, 2019.
Shoe, the shoe, sindio? Shukran. Yes.
Then 2019, we did Made in the Streets. Then 2020, 2021, we did Simple Man.
Mm-hmm.
So then 2022, last year, we did Party Time.
Party Time, yeah.
And now fifth offering, Time.
Time.
Yes, yeah.
Nice.
Sema fifth offering.
Like a week old now.
Yeah.
Offering.
Yeah.
Man.
Yeah.
Yes.
Yeah.
So it's like so
It's been back to back, back to back, back to back, back to back.
Yeah.
Has it also been back to back recording? Ama it was back to back releasing some of the singles that had already been recorded?
Recording sangine, our recording schedule ina shift sana, eh.
How?
So unaweza pata like when we did Made in the Streets, we had to go for like a When we want to do an album, we usually like want to go for camps, writing camps, recording camps.
Seclude ourselves away, yeah.
So
Unapotea kidogo.
Kidogo,
tunapotea kidogo, just so that because we are three and we also need team yote pia ikuwe hapo. So ndo uweze coordinate everybody hapo at the same time, at the same place.
You need to,
Lazima tu yani wafungie.
Utoe distractions zote.
Utoe distractions zote, record. But when we're doing like singles, unaweza pata tu yani mtu ako kwa studio, mwingine anatokea, mwingine anatokea.
It's not always so planned out.
Randomly. For singles, but for an album, yani lazima tunakaa chini, unaona, tuseme kama hii album ya Sai Time, tulikuwa tumeenda vacation kule Mombasa, and like 3 days into the vacation tukarealize hatujui kufanya veke.
Sindio? So you start looking for stuff to do.
Yeah, you don't
Idle.
Yeah, sindio? Yeah.
Ushakula, ushafanya nini.
You're like, what now, eh?
You don't want to go to Fort Jesus.
Ni basic, yani cliche.
You know, So we thought, ah, let's just call the producer here, and then whatever we spend in Mombasa, we'll just say we spent it doing an album.
Sindio?
So producer akakuja, tuka set up 2, 3, 4 days, 5 days, tukarekodi hizo nyimbo kama zote. And then now we went with the product back to Nairobi just to kuipiga msasa.
Sindio?
Randa,
Like the mixing and the mastering. Sindio?
Yeah, mixing, mastering, kuongeza BTs, kuongeza extra instruments. Yeah, so hiyo ndio roughly process yenye tunatumia kwa album.
Nice. Does it always take the same amount of time?
No, I mean, it's different every single time. Like this one was easy. Of course, it's gotten easier over the years. Pia experience nini. Na pia ina depend na mtu ambaye tuna work naye. Sasa for this particular one, we worked with MG. So MG akaja.
There's familiarity.
Yeah.
So and also he understands our sound since he's the one who like did Uliza Kiatu, which was our first song. So yani anaelewa sound yetu vizuri yani, na pia mziki wenyewe tumeandika this particular album, we did it like tulitumia guitar sana. Like the writing is like very acoustic, right? So and his sound is that kind of sound, right? So it really depends on who you are working with. Yeah, and ila utapata tukifanya projects zetu wenyewe, we sit on them for a while sana sana, yani juu yani hapa una idea, yani una idea hapo, hapa naweza fanya hivi, naweza fanya hivi, naweza fanya hivi. So yeah, it takes a need, lakini sasa ukitaka kuifanya lazima sasa to set deadlines. That's what like really helps.
So that you're aiming for something.
Yeah, you have like a deadline. Tunasema sasa hii the next one month we have to be done with this. Unajua kama ina schedule ya kutoka, tuseme kama hii tulisema tunatoa mwezi wa 10 kuadhimisha miaka 10. Na nyimbo ni 10 kwenye album. Yeah, so we had to-
Was that planned or was that like a beautiful accident?
Yeah, beautiful accident.
Yeah?
But also
We planned, yeah.
It was also planned, eh?
Kinda yeah.
Beautiful planned accident.
Even the bonus track tuliongeza tu juu tunafaa kuiongeza.
Ah, zilikuwa tisa.
Ilikuwa inafaa kuwa 10. So there's
Oh, sawa, sawa.
11 tracks. So hiyo moja tuliongeza juu ya giving thanks to like hiyo place tumetoka. It's kind of like a gospel song. So tulitoa hivyo, yeah.
Very interesting because like the album, we had the masters back in February, but the bonus track we wrote it July, Like July.
Way later, yeah.
So it was kind of like what we Yeah.
Hapo msha plan a date na nini. Okay. Take us back a little bit to how did H_art come about? First of all, how did you guys come up with the name?
So the name, so the three of us met when we were acting. So mimi na Ken tulikuwa tunafanya
Wait, all three of you can act?
Yeah, man.
Yeah, baya sana.
Yeah.
Sawa.
Yeah, tulikuwa actors, eh.
Safi. That's dope.
We are dope actors.
Sindio? Safi.
Eh, si wote ni actors. So mimi na Ken tulikuwa tunafanya zile set books zenye watoto wanasoma kwa shule. So we did traveling theater for like 2.5 years, almost 3 years. And then tukasema sasa tunataka kufanya like movies and TV and like theater in Nairobi. So that's when we met Mordecai, venye tulienda hapo Kenya National Theatre. So
Nakumbuka ndo nilifanyaga audition hapo ya TPF.
Pia wewe.
So hapo ndo tulimeet na Mordecai. Mordecai walikuwa na play walikuwa nafanya, yeye ndo alikuwa na tu audition.
Yeah, man.
So after tume audition tukaingia kwa hiyo play.
Then now after the play was done, unajua sasa you have to wait for another play. So you just hang around the area, uone kama kutakuwa na a call for auditions. So hiyo time ya kuhang, Ken alikuwa akona guitar that he had borrowed from a friend.
I was playing for a while though.
Ulikuwa tayari unajua kucheza lakini?
Nilikuwa nishaicheza for a moment. Nilikuwa najua, nilikuwa nacheza tu mangoma zile za cover, like doing covers for like akina Nyota Ndogo. So nilikuwa naimba yani before.
Self-taught?
Yeah, self-taught.
Nice.
Though nilikuwa nikitravel each and every time nikitravel nilikuwa napenda kucopy sana. Nikipatana na mzee.
Si ndio?
Juu tunaenda traveling theater, akishika gitaa yangu hivi naenda niiona, naisoma exactly vile amenifanyia. Leo jioni. So it was kind of self-taught, yeah.
So yeah, kuna gitaa. Huyu Mordecai alikuwa poet. Mi nilimjua kama poet. So Ken alikuwa anacheza and then tunafanya some poetry and then unajua pale theater there's a lot of artists. Kwa hivyo ukianza tu kucheza kitu, kuna rapper atakuja ataanza ku freestyle, kuna mtu atakuja aanze kufanya nini. So I think hapo ndio chemistry ikaanza kubuild tu pole pole. Unaona, and then now apparently Ken had seen Mordecai on a singing competition or something.
The poet sang.
Yeah, actually, the previous day nilikuwa nimemuona kwa KBC, ilikuwa The Grapevine. So mimi nikamba leo nimeenda nimepata huyu jamaa ametu audition. So the next day kama like 3 days nimekaa na wazazi wangu, nimekaa kwa tunaona TV. No, msee, is it no, the guy alikuwa anafanya audition yani.
Si ndio?
Alafu ameenda hapa amefanya kama alikuwa anafanya ilikuwa Ongea, ameongea shangaa.
Spoken word.
Niko zangu ama ni hawa? Si the same same guy. So the next day nilipatana naye ilikuwa ni so much easier yani kuanza tu kuinteract naye yani kimziki yani.
Ndio.
So hivyo tu polepole. So tukaanza tu hivyo polepole, tukaanza kuimba, tukaanza kuenda kwa events pamoja. You see what tunatafuta tu footing. Unajua, we don't know the music thing, we are still doing music, we are acting, we are doing a lot of things. Unajua, we're just hustling. Unaona, so and then people started asking, "Hey, what's the name of your band?" Juu wanatuona kwa pamoja kila wakati tunaimba pamoja. So tukasema, "Ah, sisi band. We are just friends who hang out." Unaona, but when people keep asking, unaanza kuona, hey, maybe there's something here, unaona.
Maybe I need to.
So maybe we just need to be serious about it and see, okay, let's see where it can go. Unaona? So hapo ndio ikabidi sasa tutafute jina. So we came up with so many names. Tulikuwa na jina mingi. Because kumbuka tuliitwa sijui Young Achievers.
Young Achievers. Sounds like an NGO.
Yeah, exactly. Alafu tukapatana na askari. Sasa mimi na jioni yani tumetoka hapa pale tumeshikwa na askari kidogo, kulikuwa na msako huko kwetu Nairobi, tulikuwa tunaishi pale Ngara. Kidogo tukashikwa na polisi, anambia, "Hey, what do you do? Kuja hapa." Tukaingiza hapa kwa gari. "Hey, mnafanya nini? What do you do?"
Wasanii.
"Sisi ni wasanii." "Wasanii mnafanya nini?" "We young achieve." "Mna achieve nini?" Baada ya kofi, baada ya kuachieve. Sikuona ni kama inakuja.
Tuna achieve makofi bana.
Tuna achieve makofi.
Si tunataka watu watupigie makofi, si
Ah, tupige makofi. Hey, tuliswitch it up.
So how did it come about?
Sasa si ilibidi tutafute you know when we were doing Young Achievers, it's because at that point we didn't even know like vitu nini tunafanya, unaona? Because Mordecai was also doing kushona. Ken pia alikuwa anachukua manguo kule nini anauza. We were drawing, yani we were doing a lot of things at the same time. Unaona, so we were looking for a name that can just encompass all of that. Ndio kila mtu afeel ako included, unaona? So that's when, and then we had a song ilikuwa inaitwa Mziki ni Feeling. Unaona?
Mziki ni hisia.
Mziki ni hisia.
Actually, that's true. Ah, yeah. But
So from there ndio ikakuja sasa hiyo we do this music from the bottom of our, not just the music, anything we do that is artistic ama kitu yote tunafanya na roho moja. So ndio tukaichukua hii ikakuwa Art from the Heart. So
Art from the heart.
All kind, so like all kind of art from the heart.
Heart,
yes, and then now the underscore was just a bridge between the art and the heart. Hiyo wakati underscore ndio ilikuwa imeanza ni kama kutrend trend kidogo, unaona? So Art from the Heart and then H_art the Band.
So kila sanaa kutoka rohoni.
Si ndio?
It's a long story.
That makes a lot of sense now.
Do you remember any of the other names other than Young Achievers?
Kulikuwa na paka ingine tulikuwa tunaitwa Samba Day, Luhyas with Swagger.
Luhyas with Swagger.
Luhyas with Swagger.
The Luhyas with Swagger band.
Maanake pia tulikuwa tunaenda kwa hizi ma open mic sana yani. Yani kila Sunday sisi tulikuwa tunapenda kama mtaani. Unaona kama umeboeka yani juu mtaani kuna kitu moja ukiwa mtaani, kuna option yani ukae na vijana wa mtaa ama ndio utafute kitu ya kufanya. So sisi tulikuwa na option ya kwenda kutafuta kitu ya kufanya KNT. So each and every time on Sundays ama on Saturday kulikuwa na hizi ma events zinafanyika on town, yani kuna watu wanafanya poetry wanaongea tu. So kulikuwa na ma events wameweka yani sisi kujiongea. So hiyo time tukienda tulikuwa tuna, since we are doing acting, we had a lot of acting in our singing. Before tuanze tunafanya, huyu anafanya comical, anafanya kitu, alafu muziki inakuja baadaye. So unaona so hapo ndio walianza kuteka ni kama we are actors more than So walianza Waluhyas with Tunakuja kidogo tunaimba kidogo, tunawafanya ucheshi kidogo yani, yeah.
More than singers. Swagger. Ila unajua, when you think about the journey of an artist, eh? Ile, because the journey is part kutengeneza hiyo kazi ya sanaa. Lakini ili uweze kutengeneza, there's a lot of discovery that happens. It's almost like life itself. The discovery almost never stops happening. And when it stops, you're dead. You're always learning something from someone.
True, true, true.
Now, back to being an artist, the discovery process, in the process of discovery, saa zingine watu wengine tunajitambua kwa kujiunganisha na watu fulani au kwa kujitenga, si ndio? So you have to be alone to do it or you have to be with other people to do it. It seems like you guys mlivyokutana, you guys stuck. How did that happen? Was it a conversation kwamba, oh, washikaji, this sounds better when there's three of us than otherwise? Or was it just like we're jamming and this guy is doing this, I'm doing this, and this guy is doing this, and it's complementing. I think it's working. Oh, I think people like this. Let's do it this way. How did it happen?
I mean, tukianza pia hapo mahali alikuwa sema KNT, when we were jamming, there was like other people who were there. Right? But I think ule mwenye anafaa kubaki atabaki na kuenda ataenda. I think, right? So hiyo kujam na kucomplimentiana na kugrow polepole ilisaidia kuona, okay, now we can actually do something with this. Me personally, hapo mwanzoni hapo tu tukipatana tu na wao, there's this competition that was happening ya kuimba kwa a certain TV station, right? So I get on it and so they evict me, right? First evictee kwenye show.
Pole.
Right? Wakaniambia kwamba wewe sasa wewe huwezi imba yangu, like and that to me, because I didn't really
Mlikuwa paka na kina Otile Brown, walikuwa watu wengi.
Otile Brown alikuwa the same competition, by the way. So wakaniambia siwezi imba, and I didn't really, I was like, ah, okay, fine, that's, you know what, that's cool. I was even doing poetry anyway, so you just stay with your music anyway, right?
It's fine.
But pole pole tu, I think hivyo kupatana na kuanza tu pole pole tu, just growing into being comfortable with each other na kuanza tu kujam just naturally, confidence ikarudi, right? And then now the question of, oh, you guys are a band, okay, mnaitwa nani, nini, wajua. Kisha tunaanza kufanya open mics basically every day, because there was in Nairobi at the time, there was like an event happening, like utapata kuna club fulani Mondays, kuna place fulani Tuesdays, Sunday kuna street fulani watu hupatana
Monday, Tuesday.
If you want to go, there's a place to go.
There's a place to go.
Yeah, always, yeah.
Right? So hiyo yani kukua constantly in people's faces and constantly just doing it and growing that confidence and growing that skill in itself, ikatufanya tukaona kwamba, actually, you know what, we're actually good at this when we are together, and it's very strong. And then it can move into now each and everyone now growing their individual strengths like over time, so that overally mwishowe ukileta sasa skill ya huyu, skill ya huyu, skill ya huyu on the table, like it makes Sense and it makes sense.
Yeah.
Right?
Yeah.
Yeah, man. Yes,
Sijui kwa nini nimewaza sugar spice and everything.
Nice.
Yes, yeah.
Ndio, si watu watatu alafu. Yeah. Hiyo ni poa.
Alex.
Yeah. Unajua what you guys have is a little bit different from what, at least what I would categorize as a partnership.
Right.
Yours is more like kama ndoa, yani
Godly.
Hey,
marriage. Kwa sababu
Ukisema ndoa inakaa serious lakini ni godly.
Right?
Yeah, it's kind of godly, unajua hakuna mtu alisema ati wewe njoo, wewe njoo tufanye.
Ili yes,
It was like automatically, yani tuliwekwa hapo na Mungu, yani tuoneshe watu kenye tuko nayo. Okay, powers pia tuko nayo kwa individual powers, yani ni ati tuko na power ya kusukumana.
Ndio.
Yani mimi naweza ona yani mtu anaenda kusema hataki kufanya leo, lakini kesho utaamka ufanye.
That's nice.
Mimi niko na hiyo, yani personally niko na hiyo, mimi niko na hiyo kitu ya kusema na kwa na hiyo kitu ya kupush kitu paka yani inaweza kuwa si leo, lakini kuna siku itakuja kufanyika.
Yeah.
So mimi I think tunakuwa na hiyo aura ya each and every individual of us, tuko na hiyo power ya aura ya kupush. Wewe na kupush, yani ufanye kitu yako, unakusukuma pia ufanye hivyo, ukuwe better to Yeah.
Yeah. So you're your own support systems.
Yep, yeah.
Does the writing become easier because there's three minds?
Yeah, easier and harder because the ideas are so many.
Depends, yeah. A lot.
Like, and it's good ideas. Like, yeah. But it's like, it's fun. Let's say it's
Kuna ideas hazijatoa mpaka since tuanze mpaka sasa leo.
Na unaweza anza kujam on one beat and then hiyo beat iko itoke na wimbo kama sita.
Tofauti.
Okay, kujamia Kenya ama kujamia Tanzania?
Yani,
Kujam.
Jami.
Okay, question. How do you handle the difference in personalities now? Because unajua, people evolve over time. Nadhani, yani, even for speaking from personal experience, yani the guy wa 2015 is not really the same guy wa 2023.
Right.
Kweli, kweli.
I think different. What I thought I would never do, some of them I'm doing. And some of the things I thought I would be doing, I'm not doing.
Yeah.
And my approach to solving issues tofauti.
Things, yeah, tofauti sana, yeah.
Yeah.
And sasa unakuta, I think like one of the challenges that people who have very long relationships is, as we are changing, as we are growing, how do we still remain true to, how do you guys, yeah, how do you remain true to the cause?
Kwa cause.
Na mnafanyaje ili msiclash? Kwa sababu aya, you guys are also a band, right?
Yeah.
And in the history of bands in music, they don't last that long.
Yeah.
And it's so rare, yani. Yeah, and most of them do start as friends.
Yeah.
So how have you guys been able to keep the glue? What's the glue?
I think growth. It's just accepting your part ya kugrow. Unaelewa? Because all of us ndio tupatane, yani ndio tufanye, tulikuwa tunatafuta hiyo growth venye amesema hiyo kupushiana, unaona? So and si ati hatu clash, unajua saa ingine lazima tu uta clash na mtu at one point or another because everybody has their own ideologies.
Yeah.
And one day you are your best self, the next day Si wewe tena, yani you're in a different state of mind, unaona?
you're not. Yeah.
So it's just, I think ni hiyo kila siku tunatry kuona venye tunaweza grow as individuals, and then also pia you need to have that kidogo ile respect, unajua? And then
Respect for the other person.
Yeah, respect for the other person.
Mm-hmm.
And also pia kuna patience, unaona?
Yeah.
Yeah, you have to be very patient at times. Unaona, na pia kuelewa yani there is this goal we are heading towards, tufanye kazi tuifike mpaka hapo. Unaona? And so you have to every mkisahau mnakumbushana. There's days where maybe mnajipata hakuna mtu ako kwa mood ya kufanya kazi. Ama labda wewe pekee ndio uko kwa mood ya kufanya kazi. Everybody else is just like I'm tired.
No.
Unaona? And then you have to be patient enough to let it either die down, ama you have to be strong enough to face it head on, useme, hey, majamaa, we had something to do. Let's go and do it, unaona? And now the other person has to understand that it's not coming from a place of hate, ama a place of mtu anataka kukubuli, ama a place of pride, unaona? It's just that we have this one thing we set out to do. We have to make sure we do it to the end. Unaona? Ndio kesho mtoto wako akija aseme, I want to be a musician, you did your part. Mpaka sasa you're not worried yeye akiingia.
Yeah.
Atapata wewe ulisha set some things in place.
Yeah.
So tuseme ni mi kwa upande yangu naonanga hiyo ndio inakuanga one thing yenye inasaidia sana na Na hiyo kukua tu kwa pamoja.
Kwa kuheshimiana, kujua nafasi yako kwenye team, kujua when to push an agenda or not to.
Yes. Yes.
So that's like what, emotional intelligence?
Yeah.
Yeah.
Yeah, absolutely.
Right?
Lazima kuwe street smart, lazima kuwe book smart, lazima kuwe everything that ina comprise hiyo kitu ya ku keep hiyo gurudumu isonge, unajua. Manake pia si about, sometimes music is bigger than yourself.
Right.
Unaweza fikiri ni kama ya muziki ni wewe ndio muziki, lakini muziki ni kubwa than hata mimi, muziki ni kubwa than my name. So lazima utake hiyo role ya kujua space yako ni gani kwa shughuli gani. Ama unapoenda pale, yani nini exactly unataka kufanya kwa hiyo part. Si lazima kila kitu kuwe, si lazima kuwe kila pahali. So kuna tu hiyo mind ya kujua this is necessary, this is not necessary, this is one thing, this is can
For people who are this close, are there boundaries and how do you establish them if there are?
Yeah, I mean, lazima kuwe na boundaries. I think as you grow,
Because yeah.
like they keep zinaenda zikijishape wenyewe. So like when we were starting out, for example, we used to live in a very, yani tulikuwa tunaishi kwanza kwa nyumba moja.
Yeah.
Hata si room moja, sio?
Yeah.
Then we grew polepole, unajua familia inakuja nini polepole, then to the point where now everybody has to have their own place, right?
Right.
And then you have to have like a place where now this is where the office is. This is where we work from.
Right. Yeah.
Unajua? So boundaries, someone who was saying the biggest boundary that we have as humans is the human skin, right?
Yeah.
Because it is porous enough that air can enter, right? It won't die, and it's strong enough that it can hold whatever is inside intactly,
And strong enough that haiwezi toka. Sure.
Right.
right? So understanding that, unafaa kujua kwamba yani ni all about just striking that balance, just like skin, right?
Yeah.
A balance where you're not too rigid that no air comes in ama kuna kitu ambacho kinaweza ingia ndani, and also being strong enough that not everything can enter, right?
Yeah.
So hiyo ndio yani boundary tu unaiweka tu yani vizuri, naelewa if I do this, this could, you know, it could come off as disrespect to someone, so I won't do that, right?
Yeah.
Or I should do this, right?
Yeah.
Yeah, ni hiyo tu kufind to the balance, which is not easy at all, but it's worth it at the end of the day.
Yeah. Yeah. Lakini, yeah. Yeah.
Yeah, man.
I think kuna namna fulani ina connect with the respect aspect of things.
Yes.
Yeah, in any relationship, work or personal. As long as the foundation is respect, the limitations become easier to talk about.
Right. Yes, absolutely.
Yeah.
Yeah, unajua, yeah. Because sometimes you have to talk about it.
Yeah.
Lazima uiongelee.
Yeah.
Yeah.
Bana.
Lazima kuwa na constructive arguments.
Right.
Yeah, hata nikisema, hata nikimwambia feedback, lazima nianze na, unajua tulikuwa shule, unakumbuka tukiwa class, eh? Lazima uanze na this is how I feel.
Right.
Unaona kuna nakumbuka kulikuwa na feedback, kupeana feedback siku ya kamba siipendi.
Yeah.
You can't just say that.
Yani sipendi kenye unafanya nini. Lazima uanze na ni nzuri lakini ila unaweza fanya hivi na hivi.
What about?
Yani what about, lazima kuwa na hizo options za
Yeah.
Na kutumia tafsida, unajua tafsida?
Tafsida.
tafsida.
Ala.
Tafsida ni nini?
Please check.
Kwetu tunaweza sema tunatumia tafsida ni kama unasema good wording za kufanya vitu zikuwe,
Kutumia lugha nzuri,
good wording za kufanya
Aha.
lugha nyepesi ili ujumbe ufike.
yes.
So, I wanna take you back a little bit, down memory lane to Uliza Kiatu.
Uh-huh. Right.
Kwanza hamna nyimbo naipenda kama Uliza Kiatu.
Blessing, blessing.
Kweli.
The new shit is fire. I really like that song. Yani?
Oh man.
Yeah, and unfortunately, being human, I was like, hey, nyimbo kali, lakini la unakumbuka Uliza Kiatu though.
Yeah.
Yeah, so like, if everybody has that favorite song from Kanye and from who, mine is that one.
Yeah. Oh man.
And it's interesting how it was the first official song,
Yes.
Yeah.
and also the first single.
Yes.
Yeah.
And at least from the little that I do know, it did very well.
Yeah.
Right?
I like that one.
Yes.
The little that you don't know.
Cynthia? Yeah, the little there, isn't it?
Yeah.
It did very well. Like the acceptance was much, much more than usually what you would expect to see from
Yeah. Yeah.
Absolutely.
a new release from a new band.
Yeah. Yeah.
Yeah, man.
Yeah.
Something tells me it wasn't the first song that you guys did together, though.
It's the first thing. It's the first song that you released.
The first song we recorded.
It's the first song you recorded in the studio. Okay.
The first, yani.
Yani, proper studio session,
Hizi zingine tumeimba, tumefanya.
Jam,
Sisi ni wanoma, lakini the first yani kuingia.
Ndio tuliingia studio yani for the first time. Tukaanza kurecord.
Yeah. And was it like, mlijuaje this is the one that is worth recording? Kwamba hii ndo yenyewe. Is it the feedback?
Man.
The performing.
Is it-
Unajua hiyo time hakukuwa na social media wasn't that big. Najua apart from Facebook ndo ilikuwa imeshikashika sana.
YouTube ilikuwa ngumu yani hata kwa So nakumbuka tulikuwa shule tuliambiwa tuweke video zetu YouTube tutafute views.
Yani, it was difficult. Yani, it was so difficult. Yani.
Who do I send?
Who do I send this to? How many
Your friends wenyewe wanafika kama 10.
Umetumia kila mtu uko na 23 views. So social media wasn't that big. Unajua ndo ilikuwa tu imeanza, Facebook iko hapo inashikashika. So hiyo time ilikuwa mostly lazima word of mouth. So if you're an artist and you're from here, lazima utembee kila pahali mpaka watu hapa wakujue, ndio waende waambie watu wengine, ushaisikia mtu kama huyu, ushaifanya kitu kama hii. So when we were doing most of the gigs, tulikuwa tunafanya hizo za open mics na singing on the streets. Hiyo ndio one of the songs yenye watu wengi walikuwa wanaipenda na wanairequest na nini. Any place you go. It was one of those songs.
So it was market tested essentially.
Yes.
Kwa ground.
Yes.
Proper, yani.
So the first time tuliingia studio hivi, tulipata hiyo nini.
That's giving me goosebumps. Yeah, that's the best way to do anything, unajua, eh?
Yeah.
Unajua hata yeah?
Hapa ilikuwa true, manake hiyo song tukiimba each and every time, hata tukisimama, one thing about sisi hatukuwa tunaimba kupata pesa. Hatukuwa tunaimba kuomba pesa kutoka kwa watu. Tulikuwa tunaimba kujifungua tu roho yetu, unaona? So ilikuwa tofauti kwetu, manake unaweza enda hata kwa kama place ya watu wanakula hizo ma Chicken Inn. Yani tunaingia tu, yani hatujali about watu wamekaa hapo, tunaingia tu tunaimba.
Tunajam, eh.
Tukipata mtu amekaa na mtu wake tunamwimbia, yani ilikuwa
That song in weird places.
Yani very, very, I'm telling you bro, very weird places. 6 months, yani before ikuwe big huku nje kwa wase, yani hiyo song ilikuwa deep kwa watu, manake pia tulikuwa free kuimba tu. Haiko about kuwa masters na kuwa Yeah, tulikuwa tu free and yani personally inatubamba sisi wenyewe, inatufurahisha hata tukiimba inatufurahisha, but pia kama watu wanaichukua ni more bigger.
Yeah, you're not worried about who's gonna see me.
Yeah. And then there was that station, ilikuwa inaitwa GBS.
Yes.
So hiyo GBS, there's one time we got
GBS ndio ulikuwa umeenda auditions.
Hapo Hiyo show.
Hapo ndio hapo ndio alikatazwa.
Niambia jo, bro.
So hapo GBS iko mtu wa GBS alikuwa anafanya huko, alituona tukiperform kwa street hiyo song. So akatuambia, akachukua namba akatuambia kujeni mrecord wimbo mbili tatu hapo.
Yeah, guy. True.
So we went, tukasimama kwa screen hivi. Ukienda YouTube utaipata tu.
Utaipata yani.
Tukaimba.
Oh my days.
Tukaimba, alafu so they used to air it a lot.
That recording, yeah.
So we sang that song like
Yani imagine tumeenda bro, tumeenda kwa studio, kamba hivi kuko hivi, yani uchukue ambayo tunaimba leo, yani uiweke tu yani.
Like a green screen.
Ndio nyimbo yenyewe.
Ndio main TV.
You had a music video already.
No.
It was
Yeah, that was the music.
That was the music video.
It was our first music video.
It was actually
No, and it used to play on TV a lot.
Wow.
Unaona, so watu wanakwambia, hey, nimekuona kwa TV leo yani.
Shaka umeniona wapi?
Umeniona wapi? So then walikuwa wanairudia rudia. So, kuna watu pia walijulia hapo. Unaona, so kuna wenye wameisikilia kwa street, kuna wengine wameisikilia hapo kwa GBS, and then now we got the chance to go into studio. Tukairecord sasa. Sasa, After tumeirecord, I know hata before to record kulikuwa kumekuwa na Mdundo Raw sessions.
Proper recording, yeah.
So Mdundo were doing like a Mdundo platform, So waliona there's a lot of underground artists and they don't have a way to record.
Mdundo, the streaming, music streaming, yes.
It's not like now you can have a studio in your house. That time ukitaka studio lazima uende kwa producer.
Anywhere, anyhow. Producer, yani.
Lazima upange session.
Na producer akona foleni.
Producer siku hizi ni wengi, yani nyumbani tu ushatengeneza beat.
Hiyo time yani producer ni mmoja kuambia saa 8. Please make sure uko hapo saa 8.
Saa 8. Maanake ukienda saa 9
Kuna mtu mwingine, unaona? So Mdundo pia tulifanya recording. And then now it was like a performance. I invite watu and then you do a performance, then wana record your sound, wanaiuza kwa Mdundo kama Mdundo Raw. So it's like it's not edited.
Unaona? So hiyo pia ikiwa kwa Mdundo, there's people who heard it from Mdundo. And then sasa wanatumiana ile, "Hey,
umesikia hii song?"
Umesikia hii song,
Umesikia hii?" Because that was the way music was, ilikuwa inasambazwa hiyo time, unaona? Umesikia hii, umesikia hii?
Yes.
And then now when we did the actual recording, sasa ndio watu wako zile za, "Ah, ndio hii sasa ile nini," unaona?
these guys,
And then now sasa unapata hiyo time pia hatujafanya video. Video is very expensive at that time, unaona? So hatujafanya video, the song is already big, it's being played everywhere. So watu hatujui, people know the song. Hata unaweza pita pale ikicheza, unaweza kuwa kwa gari icheze, but they don't know who the artist really is. So sasa ndio tunaanza kufikiria haya.
Video.
Yeah. Tufanyaje?
Video. Tufanyaje? Unaenda unaambiwa video manze ni like 600,000 Kenya shillings. Na rent yako ya 3,000 hata hujalipa bado.
Ndio.
We. So that's also now another big story. Sasa video nayo ilikuja kutoka like 6 months after After the official, after the song was released.
the official release.
Now that's when watu wanaanza kusema, "Ah, oh, kumbe ni hawa." Unaona? It was like
Also maybe pia the song was so real, design ya hawezi hepa. It was so real, yani hata tukiandika haikuwa nje ya kenye tunapitia. Yani kila kitu tuliandika kwa hiyo mziki, yani ilikuwa kenye what you are going through, yani ilikuwa ni tuko mbaya, yani hatunaweza danganya huko sisi wale ati Bugatti, no, no Bugatti, this is just no, unatembea ufike place unafaa kwenda. So the realness ya hiyo song ilichukua uzito fulani ambayo kila mtu alikuwa anaipitia. Maanake kutembea ni kutembea tu. Kutembea hata sasa hivi tunavyoongea hivi kuna mtu anatembea, yani. As in, so umepewa miguu, tembea brother. It's not, si kitu mbaya. So ilikuwa ni relate na kila mtu ambaye ako kwa hiyo moment ya unampenda mtu, unafanya kila kitu lakini hakuelewi. But hiyo kiatu kama inaweza muongelelea, kama ingeweza kumwambia your entire day process vile imekuwa, angekuelewa, lakini yeye hakuelewi, ataona ni kama unamdanganya. But kama shoe inge explain, angekuelewa. Hiyo ilikuwa perspective ya mind. Yeah. So shida itaisha leo, itakuwa kesho, kesho kutwa.
It is contextually very relevant.
Yes.
Yeah. Now, usually after, kwanza, before I say that, that's a very cool way to release a song.
Playing it everywhere.
Yani, nyimbo imekuwa, yani, kwa sababu at that point you already have a fan base before you have a, before you're official with it.
Yeah. Hiyo fan base ilikuwa noma because now sasa the first time tulienda radio on Kiss.
Ndio By the way.
Sasa tumeambia wale watu wetu, we are going, we have our first big interview. Unaona? So interview pale Caroline Mutoko, so us we are like, hii kama amesema tufike hapo 7, tunafika hapo 6. Unaona?
And you know that time Caroline Mutoko was Caroline Mutoko, yani kama ameongea, yani hakuna mtu, no female MC kama yeye.
So tumepata hiyo interview and then so tumeambia watu wetu tuko na interview. Caroline, tumeambiwa Caroline amesema hatasikiza nyimbo yetu mpaka tuingie kwa studio. Juu hajui si ni nani. Amesikia tu buzz, everybody in the office is like, "You need to interview these guys," wale watu wana work now.
But hatujui.
Wanamwambia H_art the Band, anashangaa, "Who are these people everybody is just saying, talking about?"
Yeah.
Afu anaangalia picha zetu kule online, anatuona tumevaa zile nguo zetu funny funny. Anashangaa.
Very colorful.
Anashangaa ni kina nani?
Yeah, mlikuwa colorful though.
Still, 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 yani.
Still though. Yes, that's true.
Just leaned up a little bit.
So tukiwa kwa stairs, our manager at that time, Natalie, anatuambia MG, the producer, has sent her the final version of the mastered song ya Uliza Kiatu. Tukamwambia, "Haya, sawa." So If an opportunity arises, tutawapatia waicheze kwa radio.
Tuweke basi.
Yes.
Opportunity ikitokea.
Yes.
And then when we are entering the door ya radio hivi, tunapata Caroline akicheza ile ya GBS. Hiyo tumekuambia.
Ile fulani Hata sisi hatuipendi.
Akiangalia.
You know you have a better one.
Yeah, tuko na mpya.
It's the first time anatusikia manze na anaona hiyo ya GBS, tuko za, "Oh my
No, we have a new one.
You have a new one.
So we told her, "By the way, we have the new one."
Yeah.
Akaita producer akamwambia, "We, ebu eka hii EQ kwa system, ndio tukikuwa kwa interview atacheza hiyo."
Yeah.
Because she was going to play this one on air.
Yeah.
So when the song played, And now our fans, wale wenye tumekuambia, tuliwaambia tulikuwa kwa radio, everybody's just listening, they're tweeting, they're calling. And it was so much buzz. And then because of the story that we, unajua pia sisi, we are the kind of people, we like pushing ourselves.
Yeah.
Unajua? So the things we had done just to get to that particular point zilikuwa pia zinamuintrigue. So interview inafaa kuwa like 30 minutes, it went into like 2 hours.
Yes.
And like the feedback, Na feedback online ni mingi.
stories ni mob.
So I think hapo wakakuja tu wakatupenda.
Yeah.
Next morning unaamka, rafiki yako anakuamsha, "Hey, nimekusikia kwa radio."
Wewe mwenyewe pia unafurahia maana pia umejisikia. Oh, wow, umenisikia? Ah, hata mimi nimejisikia, bro.
You think it's like, unajua saa ingine unaingia radio, you do an interview, they play the song there.
Yeah.
Ukishatoka, hawataicheza tena.
Yeah, haichezi tena. Yani, yeah.
Unaona? Sasa unaisikia leo, kesho mwingine anakuambia amesikia, the next day, the next day.
Unaanza kusambaa, yeah.
Tunashangaa, haya.
Kumbe ilikuwa ikuwe serious.
Ni serious.
Yeah. Wow, that's amazing. Have you guys been able to duplicate that process?
Man, unajua sasa hata we didn't plan.
Yeah, but like, think about it though.
Fun fact, Fun fact, yeah.
Yeah, but like, yes.
I was just talking to Mordecai yesterday.
Yeah.
Ni juzi ama ni jana?
Yeah.
Hiyo process ya hiyo swali nzuri sana by the way. Nice question. Hiyo swali hajaifanya not yet.
Yeah.
But vile tulianza si vile tunaifanya sisi kwa vitu zetu za hata nini. But hiyo the same thing tumeongelea tu, yani hata hii wiki mzima tumekuwa tukiongelea how kufanya vitu tofauti vile tulikuwa tunaifanya kitambo. Maanake kitambo siku hizi unajua tuko maisha inaenda mbio sana unajua.
Yeah.
Kama haikubambi unasonga tu.
Yes.
Just peruse haraka haraka, unaswipe haraka, unaona.
Yeah,
But haifai kuwa hivyo. Maisha kwa ground ni very simple. Yani kwa ground si mtandao. So hiyo part ya kuna huyu msanii anaitwa nani? Amekuwa akiimba mzungu fulani hapa, amekuwa akifanya shows sana, anaanza show kwa IG. Unakumbuka hiyo topic?
Wale ako na mandevu ule.
Unaanza topic fulani, alafu ngoma yake ikishashika ndiye anaenda anairecord.
Ah, yeah.
Unaona? Tumeongelea same same na pia jana, yani same same hiyo, kwa hiyo so hiyo swali yako ni nzuri sana. Maana hatujaifanya the same. Hata mimi nimejiwaza, mbona hatujaifanya the same same thing kama hiyo? Since ilianza kwa street, eh.
Hey,
But Yeah, when you think about it now that tunaweza ifikiria hivyo, since kitambo tulikuwa tunataka watu wa mtandao ndio watuone, but siku hizi already wanatuona.
When you think about it. Ndio.
So tunaweza go back to where we started, yani ya kitu ianze kwa ground, maanake pia watu wa ground wako kwa mtandao.
Yes.
Yeah.
Ukiwa kwa ground si the same ukiwa kwa mtandao.
It's real feedback.
Yeah.
Yeah, if they're jamming, they're jamming.
Real, yani unaambiwa, "Hey, bana, mimi sipendi."
They're not, they're not.
They're not. You
Remember, kama guitar iko off, unaambia, "Hey, please tune that guitar."
It is what it is. Yeah, you can tell Yeah.
Yani kuna hiyo kitu ya unafaa kwa ground uelewe. So that's a very nice question. I think we should do that.
You should definitely consider it, man.
Things should
Yeah, we should.
Ukiangalia masoko makubwa.
Yeah.
Like, for instance, the US. That's how comedians make a set.
Yep.
Because it takes a lot to make an hour set.
Yeah.
So these guys do comedy clubs.
Yeah.
And that ecosystem basically builds your... Because when you do a comedy club set, it's 5 minutes.
Then you record it.
3 minutes.
Oh, yeah. Yeah.
In 3 minutes, niggas only laugh at the beginning. You're like, okay, I have 30 seconds. Let me find the other.
To finish my jokes.
Let me find the other. Yeah.
Hiyo si idea mbaya hiyo. Hiyo. Hiyo.
And it is product market fit. Perfect. Absolutely.
Back to basics.
Yeah.
Yeah, but back to basics.
Wow. I wanna ask you a question. So for instance, we released the song ambayo kwanza the way the song was released is exceptional marketing when you think about it.
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
And then Mungu si Athumani imeenda poa.
Yeah.
Sawa, eh? Kwa hiyo imekuja na baraka zile zote za the grind, yeah?
Right.
And then fast forward kidogo, 6 months sounds like a lot, but it's really not. Time flies, eh?
Yeah.
And within 6 months, you've got a video. At that time, gigs nazo zinaanza kuingia, eti kuingilia. Mmeniambukiza Kiswahili cha Kenya. Gigs nazo zinaanza kuingia, yeah? Were you as busy as you thought you would have been, or was there still like a gap? You're like, okay, there's a gap here I need to fill.
I feel like from the onset, we weren't really, really like doing the music.
Yeah.
Like you said, we weren't doing the music for the money per se.
Yeah. Yeah.
Wajua, but ilikuja na baraka zake, vile ambavyo umesema.
Ndio. Yeah.
So yeah, as in, of course, we got more and more like gigs and more watu walinotice sana.
Yes.
But kitu pia ilikuwa inatusaidia sana ni si ni wasanii wa live.
Yes.
So anywhere we go, it's like plug and play. Like we'd be in an office and we're like, "You guys sing for me?"
Yes.
Ah, shut up.
Japo, angoji tena ni.
Gani?
Yes.
Nyingine? Ah, just do it. Like, and I guess like that That spirit of always just
Mm-mm.
wanting to do it, yeah.
And pushing and not settling for less, or like, just or being shy about your gift, you know, as hiyo ilitusaidia sana, like just maintain na go even higher than we would have ever imagined.
Could you say that could be something that's limiting other people who are trying to be musicians full time?
Yeah.
Lakini wanaji hold back kwa sababu fulani fulani hivi, like I can't just play, I can't play in this particular area.
Mziki na feelings, yeah? Yani mziki tu ina feelings, yani personally mimi na feel hivyo, mziki na feelings. So ni ukweli hiyo swali umesema ni ukweli, si kila mtu anajituma kwa kila kitu ambacho anachokifanya. Lakini hii ndio purpose, lazima ujisukume zaidi ya sana. Unajua unaweza kuwa wewe mwimbaji mzuri sana, lakini wewe ni mwimbaji tu mzuri, haujisukumi kwa hiyo moment ya
Ni kama hapo
kwanza waimbaji wazuri wako wengi.
Haujisukumi kwa hiyo part ya nafaa kuwa unajua kuna ile Mungu amenipea kitu afu Mungu amenipa tu niko sawa nayo.
Yeah.
So most people wako comfortable na hiyo zone ya I'm okay with this, but I think us tuna feel more ya kujipush. Yani ni okay lakini si okay. Yani poa lakini si poa.
What more can you do?
Maana wewe ni mwimbaji alafu kuna ile word alafu what next?
Ni kama ukiwa tuseme maybe kwa traffic, kwa foleni hapo, and then there's these people who sell things on the road.
Njugu karanga.
Njugu karanga nini. Kuna ule mmoja atakuuliza mara moja aende. Kuna ule mwingine manze atakuja yani akae
Atapambana na wewe.
Akuchekeshe mpaka useme
Anaanza na story kwanza.
Mpaka uchoke tu umwambie haya.
Sasa sisi tulikuwa na njaa ya hiyo kitu. Sisi tumekuwa na bado tuko na njaa. Yani muziki tuko na njaa nayo, maana yake ndio tumeanza tu yani. Hata kuna ile ngoma tulitoa inaitwa Na Bado yani. The reason hiyo song inamaanisha hatujafika bado. Yani yes tunaweza fanya lakini bado.
Yeah.
Kuna uwezo fulani ambao tunaweza fanya yani East Africa ikuwe among the topest musician kwa world. But bado hatujafika hiyo. Kuna tu mmoja tunatambua, unaona?
Yes.
Yaani hatufai kuwa na mtu mmoja ambaye anaturepresent. Tunafaa kuwa na watu wengi ambao tunaweza represent, yani tunaweza ifanya more than vile unaifikiria.
Yeah.
Yeah.
Nevertheless though, mmepiga hatua washikaji.
Shukran. Shukran, bro.
Mmepiga hatua.
Blessings.
And when you in that particular context, kuna when things start happening, sometimes it's almost not real yet.
Yeah.
Sindio?
Right.
And then it's getting real, and then sometimes there's like a little voice in your head, embu tulia, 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 tulia.
Bado, bado.
Now, can you guys remember a time where you were like, like a turning point in your career where you're like, okay, was it? This is real. Like, washikaji, this is the one. This is what we're going to do for the rest of our lives.
Man.
What was that turning point?
I think there's different there's many different ones, and for us as a group and also for us like individually.
There's many different things.
Uh-huh.
And I had mentioned there's this time when Chronixx came to Kenya, right?
Yes.
And of course, like tumefanya mziki for that. By that time, we had like music and whatnot.
What year was that?
This was when?
2018.
2018.
2018, eh?
Yes, 18 actually. Yes, 5 years ago. So just before, it was just before actually our second album, just before Made in the Streets, right? So he comes to Kenya and man, long story short, we are on stage with Chronixx.
I saw that one. Yeah, ilionekana hiyo, yeah.
You know, and we do our Uliza Kiatu.
Right.
First of all, I've never heard that song sound like that.
And
heavy.
Big.
You know? And like, this is, you know, someone you've also like, because me starting out, like we used to listen to a lot of reggae.
Right.
A lot of, you know, Chronixx himself.
And reggae is big in kwenye matatu zile.
Bob Marley.
Very, very, very,
very, very big.
Even if you don't like reggae, you'll end up liking.
Hey, hauna option.
Actually, kuna mtu nilikuwa naongea naye. Nilikuwa naambia, hivi unajua hata kama unadhani upende reggae, ukienda Nairobi, ukipanda ile matatu, Utapenda because you don't have a choice.
Naipenda.
Naturally.
That's all you hear all the time until you start liking it.
Yeah. Na all radio stations, most radio stations from like 2 to 6.
All radio stations, and it's a vibe, unajua. When you go out on Thursdays, it's just reggae everywhere. Yeah.
Yeah, man.
Yeah.
Na yani ujue tukiwa pale Sauti Academy, because that's the first place where we, I think tuli interact na Wi-Fi.
Well, oh well.
Interact na Wi-Fi.
Oh well, that's very true.
On our private premises, apart from the cyber,
Bro, we used to like download everything. Tukiingia shule.
Hey, ule na
Nyinyi mnasoma, sisi tuna download. Yani ni jioni tena tusome, yani tuisome nyumbani.
Ngoma.
Tuna download hizo wimbo, Chronixx akiperform, nini nini. So tukienda pale kwa single room yetu, because we had like a small room inatoshana tuseme kama hivi tu, kadogo tu kanafika tuseme hapo, and then but we had a big TV. Unajua that's in the hood, that's how it is.
Ghetto.
No matter how small your house is, your has to be big.
Have a TV, have a nice place.
Yeah.
So kuna TV na mziki.
TV
Tafadhali, utaishi.
Jirani wasisikie kila kitu.
Yeah.
Kweli.
Chop chop.
So we used to play a lot of Chronixx. Unaona? So it was almost like ni kama huwezi amini. Yani it's unbelievable.
Si ndio?
As in this person is standing next to you. You're singing together. And ni mtu amekuinspire through your journey with just his music. So ilikuwa
Huge moment, man. That was a very big moment.
Mi nasema turning point yangu ile maybe nilifeel too interesting, ama nilifeel kama mtu ile time ya nani anaweza taka kufanya ngoma na sisi, ile DJD. That was also another moment juu unajua ni mtu tumekuwa tukisikiza kwanza kitambo yani. Alafu
Tangu primary unamsikiliza.
Ukiingia kwa mtandao una mtu kaa huyu anataka kufanya ngoma na wewe, first unajiuliza kama ni mkweli, ni mkweli ama ni yeye ama ni so kwangu mi ilikuwa ilinipea ile wa factor design ya kenye unakuwa unakifanya sasa hivi unaweza fikiri ni kama watu wasikize, lakini inasikizwa. Wewe ndio umeifanya, so usikuwe na ile mind ya nini nafanya huku nje watu wanasikiza. So hiyo I think kwangu ilinipa ile it's possible.
I think for me, mi naweza sema Sauti Academy. Yeah. Because I think there is where I got to interact with other musicians wenye wanacheza mziki yenye si tunacheza. Like the live sound. Unajua yani sikuwa nimeona watu wakicheza live. Alafu unaenda pale una meet a lot of different people from different places. So you get to see another side of the music. Yenye inakuonyesha aya, so you can do this and do this. Alafu unajipata kwa event zingine zenye hey, unashanga ai, kuna kuanga na place ya event hapa.
Kama hizi, yeah.
Kuna kuanga na kitu kama hii. Yani your eye just opens up to opportunity. Unaona, ndio una realize hey, there's something here. Ukicultivate kitu hapa, you can go somewhere.
Let me add just two more. Just two more. The first one is going to be tied directly to you because it's the first time we ever left Kenya and came to a show outside of Kenya.
Yeah, man, bro.
Muziki wa Hisia.
Muziki wa Hisia. Yeah.
Bro, actually, we were the first artist, the first person to alika a country.
That was 2015.
International.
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 So that was a
In case you don't know, by the way. In case you don't know. Yani wewe ndio mtu wa kwanza, yani mtu wa hapo hapo umepata.
Big up.
Nice.
The first person yani bro. Mimi hata ni ati oh, nimeona yani hiyo boda ya sisi tumeona juu uliwezesha ika happen.
Yeah, man. And then the second one is when the first time we ever left like outside of the continent and went to Europe.
That's true.
Nice.
We went to this show we played in Amsterdam.
Ziggo Dome. Yeah.
Ziggo Dome.
Ziggo Dome. It's like the biggest like venue in Amsterdam itself.
Like Amsterdam.
Like all the big artists like battle to get to play there. And then we get there, man. We play for like just 9 minutes and the reception is crazy. These people don't know what we are saying or what we are singing, but they are. It was a frenzy. Wamama, wababa, yani, and it's like different races from all over the world, man.
People from everywhere.
Inakuwa ni like a festival, inakuwaje?
Hapana, ilikuwa ni kama it was like a conference for AIDS.
Oh, okay.
Hizo za awareness na nini na nini.
Also, I think one among the First gig, best gig ile ilipo na kuimba na dakika kama 7.
Had a dinner.
A lot of money.
For that one, eh?
Dakika 7 tu. Yani tulilipwa kama ilikuwa 1 point something kwa dakika 7. Yani ngoma kama mbili.
Nice.
Umelipa 1 point something. Sasa, maisha yanafaa kuwa hivi yani.
Yeah, that was Hey, artist treatment, man, like
Yani, huko artist wanakutreat vizuri yani unafeel kama ambaye msanii.
Hapo Natalie alifanya mambo.
Ah, hapo big up to you. Big up to you.
Hivyo unajua Sauti Academy I interviewed, I auditioned, sorry. Because that's not an interview, is it?
It's an audition.
It's an audition, yeah. I auditioned behind the door.
Ati behind the door.
Are you serious?
Yeah.
Why?
Hivyo tu. Unajua, growing up I had a lot of, so I'm an introvert.
You are.
Yeah. Nimesisitiza. Sawa. But at least now it's different. I'm an introvert who can communicate. And funny enough, I
Actually, you are an ambivert.
Yes.
Hii ndio wale, you are ambivert,
Hiyo nimejifunza sasa hivi karibuni. Yeah.
Ah, tuko wengi hiyo chama.
Lakini back then ilikuwa ni introvert and super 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 shy. And then now even more shy about like singing in public. Kwa hiyo
Ah, bro, uko kama mimi.
Bro, so nakumbuka nimeenda kwenye audition, ilikuwa Natalie na this guy called Andrew something.
Andrew, yeah. Wambua.
Yeah, Andrew Wambua. Sasa kweli mzee. Sasa pale na so, kwanza, first of all, like any other audition I had done before Sauti, the moment I get in front there, I forget what I was going to say. And I think they're completely different thing and I've not practiced. Mind you, hapo you've planned like 4 months. You know, mpaka the breathing points. This is when I breathe. Ukifika pale, nasahau kila kitu. And then I sang something. I don't remember what I sang. And then Andrew, of course, was just like,
Yeah, like,
next.
Right.
Like, that was like,
Maliza.
There's something.
Where are you from? Like, he wasn't remember. It's like, where are you from? Kafea, I'm from Arusha. Arusha is in Tanzania. Oh yeah, I've been to Dar. Akanipigisha story, pigisha. How old are you? What are you doing here? Da, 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 da. Maswali maswali. Kabla nimekuja. I'm looking for a uni, nini nini. But I'm also looking to do something like this and build my skill in this way.
Right.
Okay. Do you want to try again? I was like, yeah. She's like, okay, you're not going to try today. I'm going to give you a song based on what I think you can sing. And then she gave me an assignment. And it was a nyimbo ya Kidumu. Wakati wa Kidumu was like, yeah, Big sana.
Big sana. Kama mapenzi.
So It's actually that song. That's the song. Kama ni mapenzi. Yeah. And then nikarudi. And then sasa siku ya nani, akaniambia, why do you have a guitar with you? Are you hiding behind the guitar? I'm like, yes. He's like, give me the guitar. I'm like, okay, take the guitar. I was like, hey, this kama mama vile. What's going on?
Huyo naye, yani huyo. Huyo yeye alikuwa kama mama kweli.
She's like, kama mama kabisa. And she's like, give me the guitar. Okay.
Tune it.
Yeah. No, she's just like, she took it from me because I was like hiding there. Yes, ndo unaogopa.
Yeah.
And then she was like, okay, try. And then I was trembling, you know, my voice was trembling, nini. She's like, you want to sing behind the door? I was like, yeah. She's like, okay, then do that. So then I took my guitar.
Yani bro, yani kumbe behind the door ilikuwa yani ukweli, si joke, yani ni word.
Door, yani, mlango ulikuwa unafungwa ile. Mimi nikaufungua, nikakaa nyuma ya mlango na nikaimba.
Wow.
That's how I got into Sauti Academy.
Oh,
Yani, Like, wow.
hey, props to her.
Bro, yako ni tofauti na yetu.
That lady, eh?
Yako ni tofauti na yetu.
Mine was intense, my guy.
Can I tell you how ours was?
Man, I was just
Oh man.
So jamaa. Me actually the previous day tulikuwa tumepatana na huyu jamaa anaitwa, tulikuwa na gig.
Right.
Yeah, so alikuwa Muthoni. Kulikuwa na gig hapo. She was yeye alituambia kuna audition Sauti Academy.
Yeah.
That was our first gig ever being. Tulilipwa the first gig, tulipwa pesa si wote tukiwa si wote. Na tulipwa how much? 1000.
1000.
Nice.
1000 Kenyan shillings.
Shillings.
So tukagawana, dem akaenda, tuka wanne, tukagawana tu vizuri anyway, akaenda tuka make sure ameenda.
Who was the fourth one?
Huyo dem anaitwa Mso.
Dem, si sasa ametupeleka.
Ah, okay.
Yeye alitupeleka hiyo gig.
Okay.
So tukitoka ende Yeah.
She was the agent. Quote unquote.
Yeah. She was a very nice, she's still a very very dope poet yani.
Nice.
Ni mnoma sana. Sasa anafanya akona DIY zake na pia anafanya podcast yake hapo.
DIY.
Nice.
But Kenya alituambia, alionyesha Mordecai kitu kwa simu, akamwambia, so there's tomorrow kuna kitu kwa Sauti Academy. Ah, Dex akaniambia, hey, niaje umeona hii kitu? Kesho tuamke. Tunakaa tunaenda. Nikamuuliza, uko na do? Sema hii tumepata tu leo leo hii nini hii
Tuko na do.
Tomorrow imeamka mazee, tumeamka mimi na Skoko alikuwa shule already. Alikuwa anaenda, huyu alikuwa anasoma by the way, alikuwa huyu ni yani
Graphic designer.
Graphic designer.
Yeah, graphic designer, eh.
Yes.
Lakini unachora pia, si ndio?
Nachora.
Kila mtu ama mchori by the way hapa.
Yeah.
Like real artist.
Nice.
Kila mtu kuna mtu so hiyo kesho yake tukaambiwa, "Hey, ni aje? Kuna gig."
Twende.
Dexter aka insist, "Kesho bana tufike tu, yani tufike yani." Yo yo yo, kutoka Kayole, anatoka Dandora, tukapatana. So tuko pale kwa kioo. Tuko we are like me sasa tushafika kwa show hiyo.
Ofisi hapo.
Kwanza tumechelewa. Tumefika hiyo place mazee, tuko, nakumbuka ile ilikuwa hiyo
Ile nani afu unaenda unatoka
Pangani hapo.
Pangani hapo juu, hapo juu.
afu unapanda juu. Yes.
Tumechelewa, so tukumika na Mordecai na tuko kwa kioo tunajiambia kwanza tuna practice code, tunakumbuka yes, lakini huyo madam akitoka nje sisi tunajiangalia clip tunafaa kuingia ndani, kumbe amesimama tu hapo nyuma yetu.
Fanya tu mazoezi tu hapo.
Anasikiliza.
Anatuangalia, yani sisi tuko kwa kioo tunajiambia tunajitengeneza yani fanya yani so
Yeah.
Wako ready.
ako ready, anatuangalia tu akasema, "Are you guys next?" Sema, "What?" Kumbe mko nyuma yetu. Tukaingia. So the best thing alifanya, tulikuwa tumepewa ngoma gani tuimbe? No, si tulienda na ngoma yetu.
Tulimba, we sang our song.
Yani ile I think ilitufanya kwa unique kwa hiyo audition juu tulienda na ngoma yetu, hatukuenda na ngoma ya mtu ati yo.
Yes.
The moment alisikia hiyo ngoma ilikuwa ni kutazama. Yeah?
Yeah.
Ilikuwa ni kutazama. The moment alisikia ilikuwa tofauti kwetu na I think alichukua juu hatukufanya covers na watu wengine.
Yes. That was also like, yeah.
We did our own shit, yeah. Na hii ndio ilikuwa pia kitu ilitufanya ikatuka kwa unique kwa hiyo.
Unique. Yeah.
But hivyo hivyo ulisema tune that guitar, yani
The first thing mmeanza tu.
first thing first, man, tune that guitar, tune that guitar. So vile umesema ati ni kama mama, yani ukweli alikuwa alitu shape in a way that
Yeah.
Yeah.
you can't just do music because you feel like you can do.
Bonge la mwalimu. Yeah. Yeah.
Unaona, lazima ujue tune iko wapi, code iko wapi, yani nini iko wapi, yani alitu shape.
It's not enough. Yes.
Alafu unaona hao wamemaliza audition. Alafu wanamwambia, by the
Mwambia.
Tulimwambia
way, hii group yetu tuko
Tutakuwa
tuko watatu.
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 Amliaudition wawili.
No, wame audition.
Tuko wawili.
Tuliaudition wawili, maanake alikuwa shule.
Ah.
Tukamwambia hii group yetu by the way, tunakuwa watu wawili umetuona hivi, lakini sisi tunakuwa wangapi?
Watatu.
So Natalie kwa kichwa yake anaona aki hawa watu
Luckily
Sawa ni nani?
na kama watatu ni mbaya.
the next day ilikuwa Sunday. So audition ilikuwa on Saturday. The next day on Sunday, Sauti Academy ilikuwa imehost gig, Rainforest. Ilikuwa Ilikuwa Rainforest walikuwa wamehold gig.
Rainforest.
Wasanii wao, wa students wao ndio wa perform. Alafu ule organizer, sisi ndio tulikuwa ametoka kama main.
Sisi ndio tulikuwa main.
But hajui kama tumeenda shule.
Hata si hatujui.
Si hatujui kama Sauti Academy ndio wanakuja kuperform. So kesho yake tunaenda kuperform tukiwa watatu. Hata anatuangalia wanashangaa,
So Natalie sasa ndio akanimeet mimi sasa.
kumbe ni hawa watu walikuwa ambayo.
Kwa wakaza wanafunzi wake, wakaja mwanafunzi wake mpya.
Mwanafunzi wake mpya ndio main actor.
Si ndio? Nice.
Alafu ilikuwa fun fact juu hiyo event walikuwa wametuita sisi without hawakujua sisi tuko kwa shule.
Right.
So sisi tukiitwa kwa hiyo event hatukuwa tumeenda na shule. Tulienda kama
Enda kama independent artist.
Kama sisi.
sisi tu.
That's
So yeye anashangaa, ndio watu walikuja.
Natalie ananimeet ananiambia, yani after the show sasa.
yeah.
Ananiambia, I was very worried about this third person. But at least now I've seen.
I understand.
So amemwambia ni watatu na mtu watatu hata haimbi. Ni poet.
Haimbi.
Anashangaa, hii ni Sauti Academy.
It's a music school.
Gani?
Yeah.
Singers.
You sing.
Yes. Nice. That's so nice.
Yeah, man.
God bless Natalie.
God bless Natalie.
I want us to have a conversation that is very, very close to the theme of the show, right? Tunaamini kwamba, like, as producers of the show, we believe a lot in the value of experiences
Yeah.
Right.
and actually negative experiences.
Yeah.
Failures are the best way to learn. You learn by falling down, and then you fall down until you stop falling down.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaendesha baiskeli vizuri zaidi.
Cool.
Yeah.
Afu hasa kwa mfano vitu kama baiskeli, ukishajua kuiendesha unajua ndo basi yani. Yeah.
Yeah. You never forget.
Now the rest is flexing.
Right.
Do you want to close your eyes? Do you want to do this?
Mm. Uh-huh.
Free hand.
You unajua, eh?
Yeah.
So on that particular train of thought, I'd like you guys to share how you guys go about failure. And the reason I'm asking this is because there are people who even fail to fail because they're too scared to try.
Yeah.
Unajua, eh?
Ooh.
Lakini in the context of literally anything, wengi wetu, yani kitu ambacho kinatutisha na kufeli Ni kwamba tunaogopa ile judgment inayokuja baada ya kufeli.
Yes.
Unajua, yani nimeanzisha kitu fulani hakijafanya vizuri. Nitaonekana vipi? Unaelewa, eh?
Yeah.
Nimeanzisha biashara haijaenda vizuri. Nitaonekana vipi? Unajua, eh? Nimekomaa na hii kitu inaitwa mziki, alafu haijaenda vizuri. Nitaonekana vipi? Nimekaa na washikaji and we're listening to 3, 4, 5 songs and I'm like, "Guys, this is the one." And they're like, "No, it's not the one." And then you think it's the one and then you were wrong. Nitaonekana vipi?
Right.
How have you guys in the career and growing, how have you guys handled the fear of failure and failure overall?
That's a nice question. Nitaisema hivi, nilipatana na mtu msanii mkubwa anaitwa Nameless, yeah?
Yeah.
Hiyo swali nilimuuliza. Hiyo swali umeuliza. The first thing aliniambia ni acceptance. Hiyo tu aliniambia acceptance is key. Lazima ukubali situation zako za life. Unapata? Kwa life unaweza kuwa umepanga hivi, Mungu anacheka, inakuwa vingine, unapata?
Yeah.
So lazima ukubali situation vile ziko kwa life. Si kila siku ni furaha, si kila siku ni maziwa na asali.
Yeah.
Unanipata? Kuna siku yani una matope, yani ni ya maji, yani lazima ukanyage kwa hiyo hali ya maisha. So me I think hiyo kitu nimechukua paka way tangu nimuulize hii swali ni swali poa sana. Juu tuko na as artist ni hard sana, ni ngumu sana kujieka juu manake pia tunapendwa, unaona? Tumepewa talanta ya kupendwa. So unaweza jiweka ikuwe kwa mind yako mpaka usahau wewe ni binadamu, yani ujisahaulishe ni kama ufeel ni kama unaishi kwa hiyo life ya kupendwa. But unafaa kuwa kwa life yako kwa ground sasa ujue unafaa tu, yani unafaa kuwa natural more than kujiweka kwa hiyo feeling kama uko kwa box fulani ya zone. So me I think nitachukua ni the word, first word nitachukua ni acceptance.
Acceptance.
Ni easy ya kusema haiku happen hivyo, lakini ni easy ya kusema ni vizuri kusema nimekubali vile matokeo imekuja. Watu wengi hatupendi kukubali matokeo.
Yeah.
So lazima tukubali matokeo yetu yani kwa ground, yani ulikuwa umeplan hivi lakini si hivyo ilikuja.
Acceptance. Kubali matokeo.
Yeah, acceptance is key, yeah.
And I feel like if you don't fail, you don't learn.
Yeah.
Like you never, there's no growth without failure. Unajua. Ila ukianza, you don't really have that thick skin when you're starting out, you know, like vitu vidogo vinakuhusu, unasikia, "Hey, manze tumetoa ngoma. Haijafanya poa sana," ama like unajua ama itakuwaje ama nini. But like at the end of the day, I think what has really like helped us is, you know, just still doing it, understanding that, you know, this is what we decided to do.
Yeah.
So we have to do it. Win or lose, as in tuchomeke ama tuende vizuri ama venye kutaenda kutaenda, but we have to do it and we have to put our best foot forward.
Right.
As in whatever it is that, whatever endeavor it is, be it an album, a single, a video, a interview, whatever it is, like we have to do it na tuifanye na roho moja. Na ikienda poa, that's nice, right? But ikienda vibaya, then the mindset also is very, the other thing that's very important, that it's not something that you should take to heart. Si kitu nafaa ikuhusu, yani ichukulie personally sana, because failure, if you hadn't failed, that means it's good because you learned something. Now it means the next time nikifanya hiki kitu nitafanya in another way.
You know what not to do.
Exactly. You know what not to do.
Yeah, what not to do.
Exactly. So yani hiyo na ku just keeping doing, as in just keep doing the work. Like hiyo imetuweka pale yani kabisa yani. Just keep doing it.
Keep doing it. Na pia yani mi husema pia you need to plan, because you know failure to plan, they say, is planning to fail.
Yeah.
It's planning to fail, yeah.
You know, because wewe unaweza kuwa unajiona ni kama unaweza kuwa unajiangalia umefail, but what have you failed at? Did you have a plan? Did you know what hii kitu ulikuwa unafanya, what was the end result yenye ulikuwa unataka kupata? And what steps had you put down za kumake sure umepata hiyo kitu yenye umefanya? And did you follow all those steps? Ama ulifanya nini? Because saa zile hauna plan, then the goal is not clear. Najua nataka kufika pale, lakini I don't know how I'm going to do it. So whatever I do, I'm not sure what the result will be, because there's many ways to do one thing, but you have to be useme hivi ndio nitaifanya na hii ndio na expect kupata kama result. Ndio kesho you can sit down and now evaluate the situation, uone I failed, yes, but what can I do better? Unaona, from hizi vitu zote nilifanya, what can I do better? Unaona, so yani lazima upange.
Lazima kuwa kuna mkakati. Sababu saa zingine hata unaweza kuwa umefeli, lakini you can't, sometimes there's no lesson because you didn't plan.
You just failed.
Ndio hapo unaweza kusikia mtu anakuambia alilogwa.
Hakuna urogi au kupanga tu.
I have bad luck.
Mambo yako.
Yeah, kumbe luck needs to meet preparation.
Ila tunapanga, Mungu anacheka. Cha muhimu tu ni, yani mimi husema tu, yani lazima ukubali vile situation inaenda. Leo tunaweza kuwa tumekaa hapa, maji itoke huko mingi, tukue tuna mafuriko hapa. Lazima tu, COVID ilikuja ikatupiga. Leo tulia kuingia kwa hiyo zone ya hatukuwa tunajua, hatukuwa tumeplan about COVID. Nobody planned about vile tunafaa kuishi kwa life. So tuliingia kwa hiyo zone, tumeingia kwa hiyo, tuko kwa hiyo situation. So what do you do kwa hiyo situation?
Do we do now?
So kwa mfano Ken, umepanga, Mungu akacheka. How do you pick yourself up?
Acceptance. Nimekubali, sijafanikiwa maana kama nilikuwa nimepanga. Lazima nirudie. Vile amesema lazima nirudie tena. Do it consistently mpaka iweze. Yani hivi mimi nakuwa na hiyo tagline fulani, mpaka iweze, yani mpaka iweze. Nitaifanya mpaka iweze. Inaweza kuwa si leo, si kesho, lakini lazima iweze. Hii inakuwa, yeah, I think inakuwa mantra yangu kwa mind.
Wow.
Yeah, man.
Thank you.
Kabisa. Thank you.
Thank you, bro.
All right. So kwenye Msasa we have a segment ambayo tunaita nje ya boxi. And in this segment we particularly like to focus on kutoa huo msasa kwa mtu mwingine ambaye anaweza akasikiliza na akajifunza kitu. Especially being based off the fact that even the fact kwamba mmefika mlipo, kuna mafunzo mengi yametokea. Right now we have a particular theme which is going to market, which I think is a theme that's very relevant to you as well, since you have got a new product in the market pia, si ndio, with the new album Time. So I'd like us to talk about taking an bidhaa ya sanaa, like I don't know how to say that in English, lakini an artistic product, right?
Product, Right.
Yeah, and taking it to market. In this particular instance, for instance, you guys have just released an album, but it's not the first one. It's not the first time. Nina uhakika kabisa kwamba kuna patterns ambazo mmeziona ambayo hii ilienda vizuri, hii sio sana, this was like this, was like this, I wish I had done this like last time, or next time I will do this this way. For anybody else who's looking to do, and kwenye ulimwengu mzima wa sanaa, it doesn't even have to be just music. It could be fine art, it could be film, it could be, I don't know what else. What are the things that, you know, what's the checklist kwenye ule mpango wa kurelease kitu kipya that you guys as a team constantly like look at kwamba, hey, have we done this, have we done this, have we done this? This makes sense, this makes sense, this doesn't make sense.
Question.
Mi naweza sema, first of all, even before you have a product, you need to always make sure you're networking, because your network really matters once you release that product.
Your network is your worth.
Your network is your network. Unaona? Yani you have to make sure kila wakati, anytime unafanya kenye unafanya, make sure you're in the right spaces, unajieka kwa the right spaces, in the right communities, so that by the time inafika una release kitu, you have already watu wenye unaweza pigia wakusaidia to push that product. Unaona?
That's very smart.
Yeah, and then also naweza sema pia sisi kitu moja tulipata ni, instead of, sometimes you set a date ya kurelease kitu and the product is not yet ready. So by the time date inaanza kukaribia, una realize, shit, I don't have time to make sure this thing is ready. Unaona? So make sure you have the product first, ama unajua product naipata leo ama kesho, and then now Now you set the date.
You set a date. So have the product and then set a date for release.
Yes.
Don't set a date for release
Without anything.
Unaweza shinda hapo ukipigia producer, yani unajua there's a lot of times yani unapata si tumesema we are releasing something tomorrow at a particular 10 a.m. in the morning itakuwa available. Jana usiku, leo usiku Video, mtu wa video amekwambia haiko ready na ashiki simu zako, afanyi nini, unamuona ako pahali wapi.
Anashoot ingine saizi.
Now you have to utoke kwenye huko, umfuate kwa miguu, umfuate mpaka kwenye ako, mkae naye the whole night. Just yani umekaa pale kama mzazi, yani edit, unamsimamia hapo ndio aweze kumaliza hiyo product so that you're able to release it tomorrow. Ama unasema na release kesho, today we mjamaa anakwambia the files are lost. Unaona? So always make sure you have the product, ndio pia wale watu wana consume kitu yako pia waweze kukutrust. Wasikuwa wanajua huyu mtu anaweza sema kesho na kumbe Kumbe sio.
Kumbe sio.
Hiyo ni kweli. Also pia maybe kuongeza kwa hiyo ni ati duka ni lako, eh. Make sure unafungua duka lako. Usiache mtu akufungulie duka lako, maana anaweza kuibia. Duka ni lako, yani amka asubuhi, fungua dirisha, sweep kama kuna uchafu, sweep your duka ni lako yani. Usiache mtu acontrol place unaweza kenye unajua kenye unafaa kufanya. As in, it's your own business, so if you're taking any role kwa hiyo business yako, make sure uko top kwa biashara yako. Unaweza tafuta advice from other people, yes, yeah, but make sure wewe ndio uko Yeah, you're the final decision.
final decision.
Ni easier mtu kukwambia story tofauti kwa duka yako, akwambia hii duka yako naona sasa tuitoe hapa leo tuanze kuuza. Ulikuwa unauzaga maharagwe, yani leo mimi naona watu wapende maharagwe, wanapenda mahindi tu, lakini hapo duka yako imekuwa ikifanya tu vizuri, but haujai kuwa kwa hiyo duka yako kila siku. Wewe unaambiwa story tu. So you have to be on the ground. Mimi hupenda kuwa on the ground sana kwa vitu zote za hata nikuja huku mimi nimetembea na Toyo, nimetembea na yani tangu nikuja hapa yani niko kwa ground, yani napenda kuwa ground, niulize mtu wa boda boda, "Ah, vipi huku?" Ananiambia, "Ah, jana," anipea story. Yani uko kwa ground ni easier kujua vitu vile zinaenda than more than kusema, "Oh, what is that? What? I didn't hear." Lazima ukue. Mimi na prefer hivyo yani, maanake biashara ni yako, fungua duka yako, jifanyie mwenyewe.
Yeah, and also as an artist, there's a artist pia saa ingine kuna ule artist mwenye mnaona kwa, there's the artist, the perception of an artist that we have from the television. But as an artist you need to understand there's also the artist that's not on camera. Unaona, we ni nani saa zile kamera zimezimwa? Because that's what makes you to become the artist you are. Unaona, wenye anasema hiyo kukuwa hands on ni make those calls, kuwa na mailing list yako, tuma hiyo message, Ongea na huyo mtu, chukua namba ya mtu.
Chukua namba.
Namba.
Don't be too big to not be able to make your business grow even bigger.
Do the actual work.
Maanake ego inakujanga inakuwa zaidi ya biashara. Kuna kitu tulikuwa tunasema tukiongea juzi, tukasema sometimes ukipata ile fuck you money, I'm sorry, but una overstand, yani ile ya mimi sijali yani.
Kwa ambao hawajasikia, it's called fuck you money.
Yani ndio ufike ile moment ya usema uko na fuck you money, lazima ujue uko ground. Juu unaweza kuwa na hiyo fuck you money but hujui kitu, unaenda tu unatukana watu.
It doesn't just happen.
Lazima kuwa na hiyo unajirealize. Yani I think ni moment of realization kwa shughuli unaifanya.
And I think pia unafaa kukuwa flexible with your planning. Like just leave room for magic. You can have a tight, airtight
Leave room for magic.
Mazee.
Leave room for magic. You can have an airtight plan kabisa. Fanya hivi na hivi na hivi.
Upepo.
Then one thing doesn't happen, the whole thing crumbles.
Stress.
Unajua, so unaanza, hey, hey, hey. But just be free, like just, leave room for the magic to actually happen. Have like at least, yes, a skeleton. This is what I'm gonna do. I'm gonna do a photo shoot. Then I'm gonna, I have to make sure the artwork is nice, nini nini. Then we do the media tour, then, the actual release and whatnot. But then hapo katikati, hapo sasa ndio where the actual magic happens. Umeenda hapo umepatana na, okay, huyu amepata, niko hapa napatikana leo, kujeni tupatane. Unajua? Kesho labda umepata, tunafaa tuende tupatane na mtu fulani ambaye atatushikanisha na mwingine ambayo, so just that being flexible with your plan, just allowing things to actually flow.
Alafu kuna biashara na kuna hisia na kuna feelings, eh. Biashara ni biashara, feelings ni feelings. Lazima tuziseparate.
They don't mix.
Yes.
Hazipatani hata kidogo. Yani mi leo nahisi nimekasirika leo, lakini ninafaa kuperform leo saa 3.
Lazima uperform.
Lazima ni perform.
Smile.
Put that shit outside. Yani mambo yako ya nyumba weke kule nje.
Uende uimbe hapo, because I'm happy.
Happy.
Sasa naweza taka kuuliza
Buda. Sasa hiyo umetoka umeambiwa, "What?
Pharrell kama
Umetoka huko nyuma." Kwa zile za Not today, but ukifika pale mbele usionyeshe hisia zako za nyumba kwenye stage, yani business ni biashara. Manake mimi nikianza kuonyesha hisia zangu kwa watu ambao wananipenda, watakuwa zile za mi lakini nikisikiza ngoma sikuisikia na hiyo part yako ya umekasirika. So you have to put that thing on sisi tukiwa tuna act kitambo tulikuwa tunasema ukasirike usikasirike, stage lazima upige line zangu.
You need to be able to put your feelings aside,
Yani kama tunafaa kupeana dialogue kwa ni please just say that.
Dialogue, yeah.
Unafaa kunipea the next line hata kama umejama, hata kama mimi nimekasirisha.
Say that shit.
Sema wewe nakupenda.
Inakuuma.
Inakuuma, lakini ndugu, sema unanipenda. Hata kama
I'd like to reiterate because what you guys have shared is amazing.
Yeah, man.
So, one, even when you're not working, make sure you're networking.
Listen.
Yes.
Yeah?
Yeah, even when you're not working, make sure you're
Make sure you're networking.
Networking.
Networking. Nice, nice.
That's
Have a plan.
Yeah.
Right?
Yeah.
But also be flexible with the plan. Right?
Leave room for
Leave room for magic.
Leave room for magic. Separate your feelings from your business.
Yeah, important.
Yeah. And don't forget who you are when you're not in the show.
Yeah.
Because there's the show in the business, isn't there?
Kabisa.
Yes.
Ni showbiz.
There's the show business.
So uko kwa biz ama uko kwa show?
Yeah.
Alafu uko nyumbani wewe ni nani? Wewe ni baba ya mtu ama bado uko kwa show? Jichague wewe ni superstar uko kwa nyumba ama wewe bado ni ama nikiwa nje ndio mimi bado ni baba. Yaani lazima ujichague.
Lazima ujue wapi unakaa, unavaa kiatu gani, si ndio?
Exactly.
Sawa sawa. In the full spirit of magic, you guys just released an album. We will be spreading that album link with this episode.
Blessings, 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 my G.
Sana.
Would you be in a feeling to share some of that magic today?
Definitely, brother.
Yeah?
Me, I don't feel like.
You don't feel like it today?
Hii ni usanii sasa hii. Yaani imeingia.
Sina vibe, sina vibe.
So lucky for wale ambao hawahisi kufanya, ni kwamba when the ones who feel like doing it start, lazima ujue tu.
You have to continue.
Just inakupata tu, roho inakushika una. So
La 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 la. Nilituma barua kwa baby, nilituma barua kwa baby, lakini ikapotelea njiani. Nilituma barua kwa baby, nilituma barua kwa baby,
lakini ikapotelea
njiani. Nilimwambia nampenda na vile kila siku mi humwaza, nikamwambia najikaza, hii Nairobi ni lazima uwe mjanja, na nilimwelezea vile nataka bado avumilie, nitaomoka very soon, nimpe ulimwengu, maybe take her to the moon. Oh mama, now nilituma barua kwa
baby, nilituma barua kwa baby, lakini ikapotelea
njiani.
Nilituma barua kwa baby,
nilituma barua kwa baby, lakini ikapotelea njiani.
La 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 la.
La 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 la.
Yeah, niko posta na subiri tena, kakuna mwingine basi sema. Baby return to sender, mbona unabadilisha agenda? Zimepita miaka kenda, I'm hoping you remember. Hata kama ulienda, mbona unabadilisha agenda?
Nilituma barua kwa baby, nilituma barua kwa baby, lakini ikapotelea njiani. Yeah. Nilituma barua kwa baby, nilituma barua kwa baby, lakini njiani.
ikapotelea
La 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 la. La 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 la. Nikapotelea njiani.
Asante. Roho imeridhika. Roho imeridhika kabisa. Are you guys good?
Yes.
Are we good? Are we happy?
Happy.
I think tumeupata msasa.
Happiness.
Right? Thank you guys.
Safi sana, man.